Wakili Mwabukusi ambaye leo kwa namna tulivyokuja hapa polisi kwa ofisi ya RCO alikuwa ni mteja wangu, ni mteja wetu. Nilikuwa na mawakili wenzangu Nixon Kiliwa pamoja na Paul Mashoke. Ni kweli tumekaa muda mrefu sana na hakukuwa na sababu yoyote ya kuweza kukaa masaa yote hapa, kwa sababu mahojiano yaliisha saa 8 mchana, lakini tumewekwa hapa unreasonably na hakukuwa na sababu yoyote ni kwa nini tuliendelea kukaa hapa baada ya mahojiano kuisha. Lakini katika yote hayo lazima ni shukuru support ambayo sisi mawakili tuliokuwepo kwenye dawati la mahojiano tulioipata kutoka kwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, Dr.
Niko salama za kutoka.
Harold Sungusia. Amekuwa karibu na sisi, amekuwa anafanya mawasiliano na sisi kwa ukaribu sana, na mara ya mwisho nawasiliana naye ilikuwa mida ya saa 12.
Yeah, ndio. Haya mambo najiandaa kwamba ni mfano ni mfano nilikuwa na nini, lakini nimewajibu ipasavyo na niliwaruhusu warekodi kwa digital, maana nilijua labda mnataka kunipelekea.
Amesema alikuwa ananiambia bado hajatoka ofisini Dar es Salaam, na alikuwa anahakikisha kwamba atatoka mpaka ajue kwamba atoke ofisini mpaka ajue kwamba ili jambo au swala la wakili Mwabukusi ambaye ni mwanachama wa TLS
Kwa hiyo nimewaeleza vizuri. Ndio,
linaishaje, yani hatima yake. Namshukuru sana, na tunahitaji viongozi wa aina hiyo ambao wanaweza kuwa karibu na wanachama wao, wanaweza kuwa karibu na watu wao.
ndio. Ni mwongo, ni mwongo.
Lakini pia kulikuwa na ukaribu pia wa mzee Balozi Dr.
Hawa
Slaa, amekuwa karibu sana na sisi kwenye jambo hili. Amekuwa anapiga simu katika karibu kila baada ya muda kujua kwamba jambo hili linakwendaje. Naye kwa namna yoyote ninaweza nikasema kwamba amesaidia kutia pressure ili wakili Mwabukusi awe nje, kwa sababu kwa hali ilivyokuwa inakwenda ilikuwa inaelekea kwamba Mwabukusi alikuwa tayari kumwachia siku ya leo, alitaka alale.
Naam. Hello?
Lakini ni pressure ya umma, ni
Wameniambia Dakika moja tu, naomba dakika moja kidogo.
pressure ya watu mbalimbali, ndo kama hao wanasiasa waliotajwa kina Dr.
Kuja
Slaa, lakini pia rais wetu wa TLS, lakini pia na mawakili, uongozi wa chama cha mawakili Tanganyika kwa chapter ya Mbeya.
Halo. President. Asante, nashukuru kwa concern na endeavor zote mlizochukua, nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu amekuwa karibu, pamoja na kwamba hakuwepo kwenye dawati la mahojiano, lakini amekuwa karibu naye, alikuwa anafuatilia hili jambo kwa ukaribu sana, ndugu Alfred Chaka. Na cha kushangaza ambacho kingine kimetokea ambacho sisi kama mawakili hatujafurahishwa nacho ni kwamba kulikuwa na vijana ambao waliambatana na mteja wangu Mwabukusi ambao ni ndugu zake, walikuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza, lakini kwa sababu ambazo hatuzijui wamebakizwa hapa kwenye ofisi ya RCO, na muda huu wakati tunaondoka ameondoka nao,
Ndio. Ndio maana nashukuru kwa kunifuata kwenu, najua labda ndio sababu, kwa sababu sidhani kama kulikuwa na haja yoyote
amewapeleka Central Police, kituo cha kati cha mjini, na hajakuwa tayari kutueleza sababu zilizopelekea wakamatwe.
ya kutoka asubuhi.
Zaidi zaidi ametuambia ana shida na simu ya Mdude. Sasa kwenye simu ya Mdude sisi hatujui kwamba anatafuta kitu gani, lakini baada ya kutoka hapa kwenye hizi ofisi za RCO, ofisi za RPC, tutakwenda kituo cha polisi cha kati ili kujua hatima ya vijana ambao walikuwepo hapa ambao ni Mdude pamoja na kijana mmoja ni maarufu kwa jina la Madenge Mswaga Simba na mengineyo ambayo
Ndio. Ndio. Nashukuru. Sawa. Asante.
mteja wangu ameliambia jeshi la polisi wakati wa mahojiano ni lalamiko lake dhidi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Homera ambaye ametoa agizo kwa machifu wa mkoa wa Mbeya wamshughulikie na washughulikie wote ambao wanafuatilia swala la walioleta kesi mahakamani, kesi ya kupinga mkataba wa uuzwaji wa bandari za Tanzania maarufu kama EGA.
Nashukuru. Asante sana. Hawa hapa. Naambia Madenge amwachia. Mdude ndio wameshikilia kwa ndani. Kwamba jamaa anafikiria nini?
Ni jambo ambalo ofisi ya RCO inadai kwamba haikuwahi kuona hotuba kama hiyo akiitoa, wala hawajawahi kusikia maneno kama hayo.
Wanakuja sio kwa ajili ya kutoa mzigo. RCO anakuja kwa ajili ya kutoa, sio kwa ajili ya
Kwa sisi tunategemea kwa kuwa mwenyekiti, kwa kuwa mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa kuwa tayari sasa ofisi ya RCO na RPC
no. Halo. RCO anakuja huko kwa ajili ya kutoa.
tumemjulisha na alikuwepo kwamba
Ndio maana nikakwambia mimi.
Tumetishiwa na mkuu wa mkoa ambaye ni Juma Homera, na ameagiza machifu atushughulikie. Sijui kwa kutushughulikia kwa namna gani, kwa njia za kishirikina hatujui, kwa kutumia vibaka hatujui, ila sisi tunachojua ni kwamba ameishaagiza watu watushughulikie. Sisi, mimi kama wakili na moja kati ya targeted persons, watu ambao ni walengwa, pamoja na mawakili wengine ambao wamekuwa mstari wa mbele kupinga, lakini pia kuleta kesi mahakamani ya kupinga mkataba wa bandari, mkataba tata wa bandari. Tunatoa wito kwa mamlaka zilizomteua. Tunatoa wito kwa mamlaka zilizomteua kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera, kwa kitendo tu hicho, yeye kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Mbeya ameshapoteza sifa za kuendelea kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mtunzaji wa mlinzi wa usalama wa mkoa, kwa kuagiza na kuamuru kwa njia zisizo na formula kwamba tukashughulikiwa na machifu. Kwa tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais kwamba huyu mkuu wa mkoa amekwisha kupoteza sifa kwa sababu ni mchochezi namba moja na ni msambaza vurugu namba moja, ni mtangaza taharuki namba moja ndani ya mkoa wetu. Kwa tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais. Tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais akamtafutie kituo kingine cha kufanyia kazi, kama sio kumuondoa kabisa kwenye nafasi yake ya kuwa mkoa wa Mbeya. Na zaidi ya hayo ni liase tu jeshi la polisi kwamba kwa sababu shauri ambalo kesi ambayo wamemfungulia mteja wangu ni kosa la hate speeches, kutoa kauli zenye kuashiria chuki, uchochezi, lakini pia kwamba amezungumza maneno ya uongo kwa kumtaja waziri mkuu kwamba ni muongo na asiaminiwe.
Bado hajatoka, nimeongea na RCO anasema anakwenda kushughulikia hapa Sasa itabidi niwahi asubuhi.
Ni mambo ambayo wao walitaka ufafanuzi. Mteja wangu kwa kuwa kwa uzuri wake ni mweredi, amewaeleza vizuri sana na ufafanuzi wote walioutaka amewapa. Sisi tumewachia wao, lakini tulichoambiwa, mteja wangu alichoambiwa ni kwamba siku ya Jumatatu arudi kwa ajili ya kuripoti ili kujua hatua zingine ambazo wao kama jeshi la polisi watakwenda kuzichukua. Kama watakwenda mahakamani, wataandaa mashtaka na kuyapeleka mahakamani, sawa. Kama hili jambo litaishia hapa, sawa. Lakini zaidi zaidi niweze kusema tu kwamba hayo ndiyo yaliyokuwepo siku. Kwa nyakati tofauti tofauti, mkuu wa mkoa amekuwa akisikika kwamba wale walioko mahakamani wanatetea wezi.
Unapotea?
Ni kweli kwamba mimi ni moja kati ya mawakili pamoja na senior Mwabukusi tunafanya prosecution ya kesi ya bandari na wateja wetu kwenye shauri hilo ambao ni kwa niaba ya wananchi, yupo Alphonse Lusako, yupo Emmanuel Kalikenya Chengula ambaye ni wakili, lakini pia yupo Rafael Ngonde na Frank Nyalusi. Hawa ni wateja wetu, hawa ndio wateja wetu. Lakini mkuu wa mkoa tumemsikia kwa kauli zake akiwa Rungwe na pia katika nyakati tofauti tofauti akituhumu kwamba sisi au wateja wetu ni wezi. Sasa sijui uwizi uko wapi, lakini sisi maelekezo tuliopewa, mimi kama wakili, maelekezo niliopewa na wateja wangu hao ni kwamba tunatarajia kumfungulia mashtaka ya kukashifu mkuu wa mkoa. Sio mkuu wa mkoa kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, tunatarajia kumfungulia mashtaka in his personal capacity, yeye binafsi Juma Homera, na shtaka litakuwa ni Juma Homera, sio mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu hayo aliyoyafanya, matamko aliyoyatoa ya kwamba hawa wanawatetea, sisi tunatetea wezi, ni kuwa name petitioners wetu, waleta maombi walioko mahakamani wanaopinga mkataba wa bandari kama ni wezi.
Katika mwingine
Hawajafurahishwa na hicho kitendo na wameniagiza, wamenielekeza niandae mashtaka dhidi yake, na muda wowote kuanzia kesho ye mkuu wa mkoa ataanza kupokea nyaraka Za kuanza za kumkaribisha mahakamani muda wowote. Ataanza kupokea nyaraka kuanzia kesho, ataanza kupokea nyaraka yeye in his personal capacity, yeye binafsi ataanza kupokea nyaraka kwa kosa la defamation, kosa la kuwachafua wateja wetu, tena kuwachafua mawakili kwamba wanatetea wezi tu kwa kigezo kwa kuwa wameamua kusimama kidete kupinga mkataba tata, mkataba tata, mkataba ambao una viashiria vya kuuza Utanganyika wetu, mkataba wenye viashiria vya kuuza uhuru wetu. Kwa hiyo kitendo cha kuwaita wezi hawajafurahishwa nacho, na tayari nina maelekezo hayo. Ni tu kwa sababu leo nimeshinda muda wote hapa kwenye ofisi ya RCO kwa ajili ya hili jambo ambalo lilikuwepo la wakili Mwabukusi, ndio maana tumeshindwa kufikisha hiyo nyaraka, lakini kuanzia kesho ategemee kupokea hizo nyaraka za.